Aetire magega y'omokonyi bw'omorai bwense Professor Abraham Kithure Kindiki koumerana n'abateria ase enka ya chinsemo chia Karen ime omochie o Nairobi. Eng'ana eyio bono nigo egenderete koreta riberera asa oyo orenge omokonyi bw'omorai bwense Rigathi Gachagua abeire gakuyegikere kegima na oteba naende enchera eyemo yogosiria abakenya goetera ase abateri na kogenderera kong'aina abakenya kobwatikana n'emeroberio ya serikali eyio etarabake goikeranigwa ase abakenya kobwatikana n'echira chiri chiabete chikoriegwa. Neng'ana boigo Kindiki abagakoiraneria na komomochia Gachagua ase keria ateba buna barabwo nigo bagenderete gotenena n'abakenya bonsi na igo goika bagendere korwanera obosibore bwa abateria bwanene ase egeka egetambe babeire bakunererwa.
Tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Hao wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z.
Nimewaonya wawache madharau ndogo ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Mimi niendelee kutetea hao wanamuziki? Niwatetee wapate haki yao? Si wanatutumbuiza vizuri? Kwa nini mwanamuziki ambaye Mungu amempatia talanta, mbona aumizwe na mabrokers? Mbona aumizwe na makampuni ya simu? Mbona aumizwe na wale wanatumia skiza yao? Lazima wapate haki yao kama wale watu wengine.